Awino.
Bana, anza ni aje ni aje.
Sianzi hivyo bwana, umenicheka the other time.
Sawa, pole.
Ushai kuwa na dem?
Ni aje ni aje.
By the way, unajua kuna clip jana niliona kuna msee alikuwa anafukuzwa kwa nyumba na dem.
Eh.
Alikuwa anaitwa huyu jamani Kevo. Ati Kevo toka kwangu, Kevo toka kwangu. Mimi nikashangaa kwani ingekuwa ni the other way. Msichana, mwanaume anaweza fukuza msichana hiyo time.
Kevo alienda kwa kufanya nini to begin with?
Mi sijui by the way, I don't know. It was just a clip.
Like Kevo ni best yako ama?
Si ni clip niliona. Can't you understand that?
Unaonanga vitu weird.
Si weird by the way, it's not weird. And
Juu mbona mimi sionangi hizo clips? Ni wewe uliambianga msee akikwambia unajua kuna best yangu, huyo ni yeye.
unaona hizo clip?
So huyo Kevo maybe ni wewe.
Hapana.
Ni dem gani wewe alikufukuza?
Mimi niliona clip. Listen. Unajua shida yako, listening is the problem. Clip dem anafukuza msee kwa nyumba and it was late night. So that brings us to the topic of today. Nugget, kuna family unapatanga mwanamke, she's the one providing for the family because maybe the husband ana nini? Maybe ana kazi inaitwanga miokoto. Unajua miokoto? Do you know what is miokoto? Unajua na umelelewa ushago manze, vitu zingine kuelewa ni. Unajua miokoto ni nini? Unajua? Yes or no?
Sitaki kubonga lugha ya ghetto. Unajua mimi ni wa ile Kileleshwa and all that.
Hiyo si lugha ya ghetto.
You can speak something past Githunguri, Utawala and above.
Huko ni ghetto.
Yeah, I don't do Githunguri.
You don't do Githunguri thing.
Yeah.
Huh. So my question was, kuna hizo family zenye unapatanga the wife ama pia dating life unapata mwana the girl is the one chipping in some things like some bills, most probably finances, unaona?
Kama yako. Bro, sinajua demu wako.
Yangu gani? Wallahi.
Si mnaona, yaani nimemwambia hiyo ameanza kusweat.
Karibu na sweat manze. Hey! Unajua demu yangu?
Si uliambia analipa rent? Anakulipia.
Kusema kwa podcast. But that's a lie. Wewe acha wewe. Unajua watu wanaweza take hiyo kitu serious.
Okay, on a serious note, now this is us being serious. Huyu jamaa na like he's been put.
Unajua story haikuwa yangu by the way.
Amewekwa.
Aya sawa basi, in that situation. Mbona unapatanga when the man is providing, the society you reflect that like that man ndo ame succeed. That is success. Like if you can provide for your family nini nini. But now when the other gender is providing, the man has failed. Why?
Men are supposed to be providers, but in the world of today, I think the same way when jobs allocation are done, they consider everyone can, even ladies can be engineers.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So to mean providence also should be for everyone.
Mm.
It should be like we are provide, we are provide.
Mm.
Because nja kitambo ilikuwa these white collar jobs ilikuwa za men.
Mm.
The most paid jobs zilikuwa hizo za wanaume, unapata daktari wanaume, lawyers.
Mm-hmm. Mm.
But nowadays there are lawyers that are ladies and they are doing better than men.
Yeah.
So the same way society ilipeana opportunity ya
Mm.
ladies to do the things that men do. Si wanasemanga what a man can do, they can do better. So if a man can provide, let them just provide also better.
Yeah. So the question is when it comes to that situation now you find the lady ni kama anatry kuona huyu mzae ama huyu msee wake, like I do anything. Because simply because ati amefika point sasa he cannot provide. Na si ati alikuwa na, tuseme tu alikuwa ana provide then all of a sudden job.
Hiyo ni situational.
Mm.
But we unaweza kubali kukaa nyumba inalipwa na dem?
Mimi? No.
Okay, najua unaweza. Okay. Yaani unaamka tu, unakula breakfast imebeiwa na bibi na uko tu hapo and you're breathing. Unafaa ukufe.
It's crazy, yeah.
'Cause society kuna vile ishaeka vitu ziko. But of course kama life ya mwanamke kuna time you enda mess, hiyo imaanisha mwanaume iendangi mess. Kuna times unapatanga pia life yako iko kwa ngori.
Ndio nimesema kuna situation imekosio. This is a situation where I used to provide and then all of a sudden kazi ikaisha and all that. That is different na ile ya nimekuja nimetafuta natafuta yule mtu ako nayo, then tunaanza kukaa pamoja, then yeye sasa we provide. Sasa mi nimekuja nika relax. I just want to be provided for. You get lazy.
You see, not everyone will be understanding your situation. Unajua kuna ule mwanamke ata provide, yes, but atafika point achoke. Unaona, maybe unaweza pata ameshikwa na kitu kama ego, madharau kidogo kidogo. Hujasikia hizi scenarios?
Sio eti nawatetea, but ndio afike point anachoka. She's done this for a while, expecting you to uende pia pale ujitume. Maybe amefanya for one year. We hiyo one year,
What have you been doing?
what have you been doing within this one year?
Sifo haijajipa? 1 year.
Hiyo ni kaa send her home. Hiyo unafanya nini Nairobi?
You are trying.
You're trying for the whole year.
Eh?
I know sometimes it's hard. It's hard, but unajua hata kama you are trying, there will be efforts.
Yeah.
Hata yeye atakuwa anaona haijajipa, but kuna venye anajaribu.
Yeah.
Now hiyo nayo akiamua kukutoa, there is the problem.
There's a problem.
Yeye ndiye shida. You already see ati umetulia tu.
You are doing something.
See, yeah, you're doing something.
But IGP.
Yes. Ni venye haijajipa. So kama kuna ile patient, of which generation yetu nayo haina hiyo.
Haina.
Tunataka tuanze kitu leo.
Are you talking out of experience ama? Huh? Hii story umepigana. Hey! Unaipiga una ndani na I feel by the way, na I feel is a joke.
You feel my pain.
Pole pole man.
What are brothers for?
Be strong.
I'm strong in the Lord.
I never knew like unapitia kitu before nilete hii topic. I'm sorry man. Wow. Cause why lakini mbona wanawake huchoka mbio? Cause my friend, when you meet maybe a girl, you see you'll give the best of your version. Una get? But within no time unajua itakuwa ngumu ku maintain ile version yenye ulionyeshana maybe. Na huyu mwanamke maybe atachoka. Maybe ulikama ukajionyeshana like the way you are the provider, you're always there for them maybe. And then you reach a point you cannot, it is not working. Msichana atachoka mbio.
To mean ulianza ukifake.
Yeah.
Ulianza ukifake.
But mostly that's how it starts.
First impression.
First impression, yeah.
Ndio.
Mbona ufake?
Yeah.
Mbona ufake na unajua hauna?
Alikuwa type yangu.
Alikuwa type yangu.
Mbona ufake na hauna?
Let me ask you, bwana.
And then you want to blame these ladies na foundation mwenyewe ulilay.
Kuna kitu inaitwa fake it until
Until you make it.
Sasa hiyo fake it ndio inafanya anakuacha na hiyo type.
Exactly, exactly.
Sasa date type. You faked it until akaingia box.
Yeah.
Okay, now maintain her. There is kuna hiyo aspect ya kutafuta, ehe, umempata.
Let me ask you.
Ameingia box. Then sasa endelea, endeleza.
Bwana, in every, unaona?
Ulikuwa unamtafuta na tao na sasa hiyo wewe unakula fuliza kwa nyumba. Acha ujinga.
Ai, na kwani umeanza kunipasha?
Nakwambianga unakuanga mjinga na usikii.
Hey!
Yeah.
Hey!
Mbona wa fake? Just be, wewe sema tu kaka mimi sina, this is me, this is me.
Acha nikwambie. Hakuna siku utaenda kwa msichana bwana, siku ya kwanza unaanza kujiambia na tu una
Then unaona hawa sewa type yangu. Ndio wakienda tao wanaangalia, hey, type yangu, type yangu. So utafake kwa hao wote.
wasema wewe.
Mimi sio team fake it. Team fake it ni wewe.
Hiyo story ya tao, hiyo story ya tao. Tao, kwanza ukaenda tao unasema unakaa hivi unaona type yako inapitana na type yako.
Wapi?
Si tao.
Nani amesema?
Ni wewe.
Ai. Naomba nijitoe. Na yeah.
So umesema hiyo kufake ndo inafanyanga wasichana wakuja wachoke na sisi haraka.
Cause ladies go for what they hear.
Last time I told you this thing, ni venye wewe ni danda, hata nikikuelezea kitu uelewi. Ladies go for what they hear.
Wait, wait bwana, huyu jamaa bwana rada.
So
Ako na maubani leo.
cheki, wasichana most of the time they will want to understand, they will listen first, right? So juu umeenda ukafake it, hata ukamwambia babako ni MP, eh?
Babangu ni MP, kwani ni uongo?
Babako mgani?
Kwani kuna wangapi?
Eh?
Sikupiganga hiyo story. Ni vile tu sasa
Babako tulikuwa tunaenda naye disco matanga, tukiachana nayo.
kitambo, saizi ana disco huko nini parliament. Ndio unaona ni chocha kwani?
Na kina Gladys Wanga.
Ni MP by the way babangu.
Hiyo, anaitwa nani?
Babangu?
Kuna net.
Unataka kumsearch? Oh, acha.
Kwa hata sijaiona mtu anakufanana parliament.
Mimi nakaa mamangu.
Hata sijaiona mtu anafanana mamako.
But he is a member of parties, not parliament.
Eh.
So si ni MP bado?
Kweli kweli.
Ama ni aje?
Ana party party.
But
Yeah. Member of parties.
Anapenda kupati.
No, sijasema hivyo.
Eh.
Bwana babangu atawachi kitu bwana, acha jokes. Hizo vitu unataka kuleta jokes ndani yetu. I'm not there.
Okay.
So wait, let me ask you. But the no usibonge story out of sitaki ubonge na hiyo feelings. Juu utafanya tu kitu ku emotional all of a sudden. Najua umekapitia, yes, but maintain, maintain, okay?
Focus.
You focus.
Yeah.
Kuna huo msichana mwenye ana support mwanaume fulani. Sawa? Mwanaume anajituma. Umesema huyo anaweza kaa. Anaweza vumilia. For how long?
For as long as we pia unajituma. Na and with the time, achana, don't usiniambie how many years. Okay? Kuna ile kujituma and then anaona this process has to take long. Okay? This is not something that you start doing. This is okay, let's take for instance a business. Eh? Sio kitu unaanza leo na imeanza kujipa.
Yeah.
So it depends with hiyo field unajituma ni wapi.
Yeah. Hebu niulize Ann. Sasa. Unaweza vumilia mwanaume for long mwenye like ana job but anajituma, ana try but bado haijipiwi.
Na anajituma.
Unaweza vumilia for like kuna time duration hivi ama utavumilia tu?
Niko how old by then namvumilia?
Nilikwambia I have bright children.
That's a point, that's a point bana.
Man, man.
Unasema kuna age ya kuvumilia gani ya?
Hai. Sahii sizienda kuvumilia mtu.
Saizi you're so young for
Anu kwa old?
22.
hey, 22 pia ni ndogo bana pia.
22 and you are still a child.
Ndio.
But acha nikuulize, mi niko na swali. Hawa wasichana wanakuja kutusetia standards, una get? So walivumilia baba zao bado kama wamesota maybe.
Na hiyo time babake land ilikuwa 30 bob.
Wacha nivumilie.
Na babake hakuweza kumanage kubuy.
Ah, huyu jamaa anatudanga. Wewe cheki mimi, wewe maliza hiki. Huyu jamaa ameanza uongo bana. Ama niishie.
Kitu kilishinda babake kununua ikiwa 30 bob.
That bob land. That land gani ya that bob? Guys, ya utatuchocha hiyo design hapa baby.
Kitui. Kitui walai unaona 30, okay, 5000. Okay, nimeipandisha.
Kitui wapi? Azi.
Kitui 5000 unapata land.
Sasa umeanza kuwa personal.
Eka 3.
Si ni uongo.
Si leta hiyo 5K sahi.
Uniletee land. Uniletee title deed.
Nikulete land.
lakini
Nataka title deed kwanza.
Land.
Land unaweza nionyesha.
Wewe unataka land ama title deed?
Si title deed ndio land.
Mi acha tu nikulete land.
Aizi, acha bana. Hiyo yako ya 30 bob zi. So umesema so age ya mtu anaweza vumilia mwanaume ni gani? Uko 30s. Cause for example saizi, of course saizi in our 20s kupata msee maybe ako established out of 10 unaweza pata ni wawili. Una get? Na wawili unaweza pata kati ya wawili hakuna msee wako. So kuna hao wengine wenye wanapambana hapa hivi. Una get? Huwezi vumilia msee anapiga progress. Ni umpate ako akiwa established already.
Nikwambia depend na age.
Si age tuko hiyo ya 22 yako sasa.
By 22, acha nivumilie mzae.
Okay, so utaanza kuvumilia at what age?
Siplan kuvumilia.
But in case
Just in case ujikute in a situation whereby,
Just in case. 28.
28 huko.
28 to 32.
in other words, already uko sure what you guys want, the two of you, eh?
Yeah.
Okay. Okay, so say if you are in a relationship, let's just say you are in one.
Okay.
You don't know what you want.
I know what I want, but sivumilii.
Oh.
Ni ya go hard. Si hakuna option ya go hard ama go home.
It's either you go ama ukufe.
Nyuri.
Joy, mambo. Can you be the breadwinner kwa family? Like you are married, your partner ayuko.
Sio mtu anatengeneza mkate.
Mimi siwezi kuwa breadwinner.
Uwezi?
Okay, ina depend na huyo msee.
Kama anajituma. Kama ajitumi?
Kama anajituma, ninaona progress.
Yeah.
Kujituma na sioni progress.
Okay. What if kuna progress na si visible sana?
Yeah, it's a long term one, eh.
It's a long term. Maybe unajua kuna vitu tu long term.
It needs time.
Nataka tu time.
Project ya chini ya maji.
Kwa saizi kupata vile nimeambia tu
Kwa relationship ama kwa marriage?
tuko kwa relationship saa hii kwanza.
Kwani already wewe ushatupeleka rorashio hadi.
Umeruka.
Unajua kwa marriage unaweza vumilia.
Ashapika mokimo tayari.
No, kwa marriage you have to, you already mko hapo.
Unajua kwa marriage hakuna excuse. Ni bwanako akiparara ni wewe. When ukiparara tunaona bwanako ameku. So hapa so ni kama boy wako akwambie, ni aje?
You become one.
Kuna current kama nisumbua na bakisha 2K, can you do that? Umuokolee.
Jazia hiyo 2K.
Akujazilio 2K, umjazilio 2K.
Boyfriend, hatuongelei your husband, boyfriend.
No boyfriend, not your husband. Your boyfriend. Your ideal one, sasa si wale wa kunena.
So ile
Ile like you are in a serious relationship, like you two, nyi mnajua mkiwa wawili. Boy wako kukola kushoni aje, rent nimebakisha thao ngapi? Koko nazo niokolee, can you do that?
Na uko nazo.
kama niko nazo ninaweza muokole, lakini si kila time ashinda akiniambia nimuokole.
But do you know atahitaji refund.
Definitely okay.
Hakuna nini yao inakwanga for free.
Lakini mbona hakuna kitu yenu ya free?
Eh?
Nimekuona.
Wewe unisaidie.
Nimekuona.
Umenicheki?
Lola.
Tulia, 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 relax.
Si mbaya.
Karibu kidogo hivi. Umesema mbona okay, acha niulize ile swali hiyo basi tusi exhaust zote kwa Joy. Mbona hakuna kitu yenu ya free?
Lakini si hata nyinyi mkwangi na nini za free.
The way
Hey, vitu wanaume wanafanyanga wanawake bwana ni
Eh?
sisi tunawafanyia bana.
mingi. Nini?
Mnatufanyia nini hiyo?
Mm.
Ukitupea kitu lazima tuwalipe.
Lazima mtulipe.
Na?
Hakuna. Hakuna.
Like nyinyi watu heri tu kuleni za wanaume.
Okay, so mnalipangwa huku nje na sijui. Eh?
Because
Niingize kwa hiyo.
Jonte, mnalipwa huku na tujui.
nowadays
I thought we are friends.
Wanalipwa. Wanalipwa.
Aya, unalipana
Ala.
hatukulangi ndio hatutaki kulipa.
Petro.
Amkulangi.
It is your responsibility.
It is my responsibility.
In return.
Mimi ukinipea usifikirie nitareturn.
Na nyinyi mkitupea kwa simu saa ngapi?
Utareturn.
So what is mine is ours.
Yeah.
And
Lakini what is mine is mine.
Ay, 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 ay.
Yes, like unless kuna ile maybe tuseme for example kama hiyo ya rent.
Second.
Yeah. Vitu kaa hizo.
Naweza kupea cause tunasaidiana.
Yeah.
It depends. Kama unisaidiangi pia mimi ni ngumu.
Itakuwa ngumu.
But kama unanisaidia nitakupea na sitakushukuru.
The same way, is it hard kukua loyal kwa a man who is not providing?
It's not. According to me, it's not.
According to you. According to you, a man who is not providing, but he's somehow trying. Is it hard to be loyal to that man?
the main point here is not providing.
Oh.
Yeah, but maybe he was, and then, yeah,
But ana struggle ku provide.
If he was, inaweza kuwa.
he was, and then scenarios zika happen hapa.
If hajawahi,
Nimba.
By the way, let me tell you,
Hiyo ni red flag.
You need red flag, eh?
Let me tell you, if a man can't provide akiwa na kidogo, Hata akiwa na mob hata provide.
Mimi kama ukiwa na kidogo
He won't.
Yeah.
unaniprovidea, tuko sawa.
Kwa fiti.
Sasa hapa kukuprovidea, wewe anaongelea data, achana na yeye.
Provide ni kuprovide nini?
Like anaweza nipeleka maybe somewhere salon, unaona?
Yeah, sure.
Hapo ina start from relationship.
Anaweza nisimamia hadi food, vitu kama hizo tu, hizo little things like anatoa
Ukikwama na kuokolea.
So we ni tukikubaya tu food uko sawa.
not even like that, like
God, God, which kind of ladies do we have?
We try to understand. What is wrong with you?
unaona hizo vitu, like msee anaweza enda afanye shopping, unaona?
Chipo. Chipo umepata dem. Guys, if you are
Shut up, man, ule anaongea.
single there na unaweza buy chipo. DM
Mandazi.
na uji.
Sawa.
Like tuseme for example, mwanaume
Power.
Kiza.
anaweza enda shopping, afanye shopping kama ya ngiri 4, sio? Ama tano, ama tatu, hata tatu.
Yeah.
Mzazi yuko ama yuko?
That's my man to be.
Na mzazi
Ngoja tusikie hiyo point wewe.
Be.
Si unyamaze.
So lazima you provide ndio nijue tukiingia huko kama you will provide.
Lazima akuprove something.
Yes, prove something.
Wow. Basi wanaume tuko na kazi ngumu.
No, that's the thing, eh? If you want me to prove, I'll do it with the aim of proving. Sitakuwa nimeifanya that it is me napendanga kufanya. I'll just prove venye tu alisema yes, ya kufake it.
Ile point ya hivyo.
Lakini sasa sisi hatuitishangi kama vile I cannot.
Yes. Actually,
Auitishangi.
Hauoni kama nafaa kwenda salon.
But unakaa vibaya by the way.
ni mbaya.
Okay, mi naona lakini hakuna kitu naweza fanya.
Unajua?
Mimi naona, nimeona situation ni mbaya. Huyo mwana cameraman, hebu mulika pale.
Nimekataa hiyo.
Huyo mwenye ako hapo apeleke Kamiti.
Ako sawa.
He's doing a very terrible.
Akwambie asikuambie kitu ako sawa.
He's doing a nice job.
Yeah.
Oi.
Maybe
There's a man.
Hivi ninaenda
hiyo ndio hairstyle yake.
Oh, hii ni hairstyle.
Hivyo ndio anapendanga.
hii ndo
Hii si hairstyle. Jonte, hii si hairstyle.
Hivyo ndio anapendanga.
Eh?
Acha tu nitulie.
Hey,
Okay, hii ni hairstyle. Hii ni hairstyle.
Tulia, tulia.
nilipepea. What?
And okay, maybe sijui hairstyle.
Acha turuke kwa wanaume tusikie kidogo.
Kwani hujui
We focus bwana. Ni mbaya.
Ni noma.
Mtu wangu asiweke hiyo hairstyle.
So hatutaendelea.
Okay.
Pole.
But tunaendelea.
Hatutaendelea na kipindi. Juu ya hairstyle.
I like, okay, it's cool.
It's cool. So you guy, my guy, let me ask you.
Yeah.
Unaweza kaa keja una provide na dem? Asha click bwana.
Hiyo click ni madharau kwanza.
Ni ngumu. But
Hiyo lazima unapitia madharau zingine unnecessary.
yeah.
Ni ngumu sana mwanaume kukaa keja dem ndo ana provide.
Ana provide.
Ni ngumu sana.
But it's a possibility.
Unaweza kaa but utakuwa unakaa na ile lazima madharau.
Yani hadi tissue.
Lazima madharau itafika ba.
Utaambiwa enda ujisavie chakula huko.
Guy.
Enda ujipikie huko juu. Ushampea hiyo authority ya mwanaume.
Authority ya yeah.
Mimi na feel
So una feel na kama mlikuanga maybe in a marriage alafu ianze, unaweza move out wewe ama yeye ndo atakuacha?
labda mimi siwezi move out.
Yeah, asitoke tu.
Juu nisha invest.
Yeah.
Labda yeye
Ajikaange tu aishie.
ajikate.
So in short unasema ni ngumu sana kuprovide na mwanamke unless is your mom.
Ni ngumu. As in society haijatufunza hivyo.
Yeah.
Society imeonyesha mwanaume wewe ndio unafaa kuwa the head, mwanamke ni the neck.
The head. Yeah.
Wewe kuwa hapo kila kitu wewe dem anataka wewe mpe.
Provide. Yeah.
Lakini mimi si feel haifai kuwa hivyo.
Yeah.
Juu inafaa kuwa kama mimi niko chini, kuja na support yako yenye kidogo niko nasi. Tuseme kama ni gari nataka kubuy.
Yeah.
Nimebakisha kitu kaa kasotano na uko nayo.
Yeah.
Mbona usinijenge tu buy hii kitu?
Si ndio?
As in support.
Hivyo.
Good boy. Now by the way, if let's say we are dating, eh? Not with you. We are dating, tuko tuna date, eh? And then imefika ile point ya we have to move in, eh? Hata kama dem ako na nyumba smart aje, my friend, huwezi fanya mistake ya enda ulale.
Enda kwa nini yako?
Enda uze uji.
Huwezi fanya mistake ya kumove in kwa hiyo nyumba. Man, mwende mtafute nyumba ingine.
Hata kama yeah.
Bora tu ikuwe ni wewe umeitafuta.
Usiachi mtumia do atafute nini.
Hiyo itakuwa nyumba yake.
Kwani mimi siwezi tafuta.
Hapana.
Zi, mademu wanatafuta nyumba bana.
Eh?
Hata hii nyumba.
Mademu ndo wanatafuta siku hizi.
No, who pays for it?
You're paying but I'm
Nasema nisikuje kwa nyumba yako.
hiyo
Pale ulikuwa unakaa.
Oh, yeah, true.
sawa, but sasa kutafuta nyumba ni nini?
Wewe enda tu utafute. I'll give you the money you pay.
Bora upe.
Hata ukini wash wash, but no problem. Bora ni mimi nimelipa.
Yeah.
Unfortunately.
So
Kwa sasa unapata mwanaume ana move in kwa nyumba ya dem.
Hiyo ni lazima. Ni mbaya.
Nishaipata
Landlord anajua nani? Dem.
Msichana.
unapata mwanaume, kuna venye tunaongea tukiwa maboy, tukiwa kazi. Jamaa dem alikuwa anaishi bed sita kwa masi kwa siku. Jamaa akaamua acha tupande hapa ndio takuwa naoga ndani ya nyumba.
Kwa bedsitter. Uganda. Kwa mshahara.
Wa dust.
Na
Kuanga bad.
Dem anamtoa siaka teke basi.
So wewe unaweza advise mwanaume asiwahi jaribu.
Hapana, hiyo ni kujiua.
Ushilipiwa anything na msichana?
Heri mwende mtafute nyinyi wote. Another house.
Ushilipiwa anything na msichana?
Yeah, sure.
Nini hiyo?
I don't know, I can't remember.
I'm curious by the way, nini?
Plot.
Msichana mgani huyo?
Ina make sense.
Eh?
Msichana mgani huyo akakulipia plot? Plot ya nini kwanza?
Ati tunaongelea plot. Plot like okay, mimi napenda plot.
Should we wind up? Because now umeanza kuenda. Mimi nishaibewa kitu na dem by the way. But nililipia.
Air Force.
Si Air Force. Unaweza patana naye kwa njia kuambia kiatu ni yangu toa.
Kwanza ya black.
Wakati mmekosana.
Msichana anaweza kutoa nguo kwa nini? Kwa njia.
Alafu aseme venye he was there for you.
Anyways, wasichana si ati ni watu wabaya, kuna wale wazuri.
Yeah. Most of them.
Ukipata chance by the way ya kuspoil msichana, mspoil. Don't dare to hesitate bwana, cause ukikosa kuspoil msichana wako ataspoiliwa na msee mwingine.
Yeah.
Hiyo nao ni ukweli.
Na kitakuramba.
Hiyo nao ni ukweli. There was that guy who is anaangalia tu anataka kuchipin kama super sub. Yeah.
But still usijiumize,
Jiumize.
usijiumize ile ya
Unajua shida ni mchocho hapa alafu mzee anajiumiza.
usijiumize ile ya hauna and you are trying to provide kitu hauna hadi unachukua loan.
Aya, hiyo ni mbaya.
Yes, now hiyo unafuliza nini nini nini, hapana. You provide what you have.
So ni simp sasa, huo ni simp.
You provide what, okay, huo ni simp. Like you provide what you have.
Me, I'm not a simp.
Kitu uko nayo kama ni 500 ni sawa.
Yeah. Yeah.
You give that 500.
Akikosa ku appreciate hiyo ni mambo yake.
Hiyo ni yake. We umefanya part yako.
Yeah. Unajua kuna jamaa ashaiuliza kwani do ya kushukwa ni ngapi? Nimemtumia 150, sioni DP. Sioni profile pic bana.
Ilikuwa 150,000.
150 shillings. All of a sudden kijana haoni DP.
Na ame provide.
Na ame provide. Ama haja provide huyo kijana. Vibaya sana.
Okay, hiyo 150 wao walikuwa na hiyo 150. Ulikuwa na hiyo 150.
Na huyo msichana bado hakurudisha 150. So ilimsaidia.
Siwezi rudisha, naweka nguo
Na unaniwekea state.
Ili si ilikusaidia?
Na mbona basi uniblock?
hata 15 bob.
Mbona uniblock?
Na nina block pia, niko serious.
Eh?
150 ni blow dry peke yake.
Hata itoshi basi.
Hiyo blow dry ungeenda hapo uambie wakufanyie bure.
Haitoshi. Ama ni
Kushukwa by then ni do ngapi?
4,000.
Hey!
Na huyu ni 200.
My God.
4000.
Mimi nafanyaga na so 7.
Hii ni 200.
Wait,
Saba.
So saba.
200 wapi?
Si unajosha alafu ni retouch ya 300.
Lakini
Okay.
Si saba, wewe ni 300.
700.
Ikienda sana 500. Retouch.
Twende mwenye saizi.
Nikupe plug. Retouch ni 500. Nikupe plug. Nione kando.
Hatari.
Bibi after
Umesema wewe ndo kusema.
Eh.
Mimi nataka kufanyiwa huko tao. Nitakuwa nafanyiwa
Tao.
No, there is kuna ujinga ingine tu unajiletea. Umetoka hapa na 100 saini, by the way, transport ni 150. Umetoka na 150 ukarudi na 150, hiyo ni 300. Ndio uende ufanyiwe na
Na 300.
Itakuwa bado ni climate.
Ungesema unataka kwenda out. So 300 imeenda for
Sasa lazima tukae mahali pamoja serious. Nataka nioge.
Si kusave.
Kusave ya kusave itasaidiwa tu.
Yeah.
Umesema kama yezi nunua land, enda nayo
Out.
Kula.
tao.
Naenda tao,
Kula.
Uko na do, uko na do.
nimeenda salon, nimeenda nimekula.
Okay, so ebu umeenda tao na 300 to and fro, right? Si ndio? Sasa ni one.
Sasa ni 150.
Yeah.
Ulienda tao lini wewe kwanza?
Si mafuta imepanda leo asubuhi.
But huyu kijana tumeshinda naye kutoka juzi, kutoka mafuta ipande.
I'm well informed.
Staying informed.
Yeah, thank you. So umeenda na 300, si ndio? Umekula tao.
Nitakula.
Tao food the cheapest 250, right?
Zichiko
Eh.
Huwezi kula tu.
So let's just say umekula 300 tena, eh? Hiyo ni 600, eh? Na hiyo salon umefanyiwa na how much? 700.
Mimi nahurumia mwenye ana date Kawino.
No. I'm just trying to tell her that kuna some decisions that are not realistic. Well, huyu alisema,
Bedhi ametumia dhao na
si ndio? Huyu alisema
Pesa itoshangi.
anafanya haitoshangi na una. Unajua kama ungekuwa nayo, kama ungekuwa nayo and you are using it that way, it makes sense. Lakini wewe hauna, umeitisha upewe. Instead, in fact, ungeitisha hiyo thao na uweke hiyo ingine ujisaidie nayo. Lakini
We Kawino, hebu nyamaza kwanza.
Unaweza itisha dhao.
Nikushow.
Ye si amesema ni 400, eh? Utakuwa umekula hapo 600. Mimi I don't care how you use your money. I'm just trying to tell you, tumia some common sense kidogo. Uko na umeniambia unahitaji 1500. I don't have to know ati tu huwa na salon ni 700. No, that's not my business.
Lacha nikwambie story fulani.
Mimi acha nimalize. Hii nini huyu dema amenikatika vibaya sana. Mimi ameniambia ni 1500, si ndio? Nikianza kuteta, that's when I'm a bad guy. But mi sijateta, nimemtumia. I don't have to even to follow up. But sasa yeye as an individual, kesho utaita hata data sahi hauna. Ni mimi bado niambia nikubuyie data, si ndio? Angesave hapo 600 na ungebuy data.
Mic ya wifi.
Hata in fact hiyo ni wifi.
Wewe Buda, let me tell you.
So
Unaona hizo zenye una complain.
Si complain, I'm trying to instill some
Si usikize.
Niliwaambia kwanza ni kuchat nani?
sense. Eh?
Si ni yeye.
Nani?
Acha nikwambie.
So akitaka ni kuchat atanunua nani?
Wewe Kawino, ukienda kunyolewa. Ukienda kunyolewa kwani unakuanga na hiyo sotu ya kunyolewa pekee?
Mimi sinyoleangi na so.
Sawa. Uliniambia ni ngapi?
Haezi kubali.
I don't do 100.
Ikienda sana.
Nanyolewa National Oil 300.
Ikienda sana ni 3 so.
Yes.
300.
Wewe unaendanga tu na 3 so kinyozi.
Hapana.
Alafu mbona yeye una expect kwetu na 300 ya nini pekee? Si anafaa kama
Sija expect akuwe nayo.
Nipea extra.
These guys are not understanding me.
Sema 1500 ya salon unanipea 2K.
Mi nimesema no, I'm not budgeting.
hapa hakuna story ya kushika. Huyu anataka kubudget ya msichana wenyewe nini?
These guys
Anatry to make them akuwe na common sense.
common sense.
Because hii ndio umepewa, si yako.
Mimi sijamuuliza ati huwa wanacharge ngapi, hapana. Yeye ameniambia nataka 1500 ya salon, si ndio?
Yeah.
Sijamuuliza ati hey, 1500, hapana, mimi nimetu.
Umetuma.
Nikuulize, utaniambia
So hii advice ni yake kama dem.
Ndio,
Yeye ajipange, akuwe somehow wise.
guy, unanipea 1500 hadi hakuna ya kutuma.
Si ya kutuma.
Na unajua mtu anasema hivyo na hata unaweza pata hiyo hana.
Aya, sawa, hata kama sina, utatuma tu flash.
But I guess hawa watu like these people, unaona tukigrow up, najua hiyo relate though.
Utaongeza.
Tukienda
Because mi siku grow up na wewe innocent of ages.
exactly. Kuna watu ulikuwa unapata maybe wakienda place ka church, utapewa za sadaka, utapewa za snacks. Najua huku unapewa, so that's why nimesema usipolele.
Yeah, sikuwa napewa though. Lakini kama mapera iko hapo ndani kwa snacks.
Make sure watoto wako wako. So unaona vitu kaa hizo. Ati mapera.
Hiyo nilikuwa najibebea.
Oh. Unaweza pata huyu msee bado anatumia Opera Mini juu mapera kubrowse.
Na miwa. Opera mini? Opera mini.
Iliisha by the way, uitoe kwa simu, niliona.
Sawa.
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 So unaweza ambia wasee aje ndo tukimalizia.
Naeza ambia the ladies, okay? Common sense inasaidia sana. I don't have to, mwanaume usifuatilie hiyo pesa nimekutumia unaitumia aje. No, that's not my work. Mimi umeniambia nisaidie na do yako nini, ni how much? Ni 800. Nimekutumia hiyo.
Yeah.
Ukienda, if you have to, if there is, you can achieve whatever you want at a low cost, just go for it. So long as you can achieve what you want. Si ati una bend down, hapana. You can achieve what you want according to your style unataka at a lower cost than kwenda pale and you'll achieve the same thing but at a higher cost.
Yeah.
Why waste that? Sijakuambia unirudishie hiyo do. That's your money.
Yeah.
But just tumia tu akili kidogo, then utapata mtu kama huyo hatakuwa mtu wa kuombaomba kila time.
Oh, atakuwa na kakitu tu.
Yes, hakuna kakitu kake tu kaka 100. Hizi pesa ndogo ndogo.
Lakini wasichana huwa unaamini wasichana usota?
Hawasotangi, hawasotangi.
Kuna usotangi, wewe tunasota.
What tunasota?
Wasichana wasotangi.
Anu umesota sahi?
Unajua wasichana
Anu umesota?
Walai.
kuna time tumetoka, tulikuwa Ruiru. Tukiwa kwa mat, dem fulani sijui kama alikuwa anataka ku flirt ama ni nini.
Hebu tusikize hii.
M-Pesa imeshona msee.
Walai.
As in, sasa ya
Yako ama yake?
Yake, yake. Yake, haya saa ngapi?
Boy child bana.
Boy child, saa ngapi?
Ehe.
Ako zile za uoni, yani sema lipa hizo do za Ferrari nini, anaonyesha tandi, auoni, watu wote wako
Eh. Eh, eh.
Alafu alikuwa amemagnify, si ndio? Niko sure.
bana, inaonyeshana
Alikuwa amezoom.
Na
25,000.
Walai.
in a normal situation awekangi hiyo font kubwa.
Yeah.
Alikuwa amezoom.
Aliweka intentionally.
Inakuanga unaona kwa nini wasi believe wasichana unaona msichana sasa usiseme hii story ni yangu. Kuna msichana boy wake
Bana bana. Bana bana.
wala si mimi.
Ai.
Nimeanza na disclaimer, si mimi.
No, unajua, okay, mbona ametetea hiyo nini?
Juu unajua utanigeuzia.
Nani aliniambia?
But nataka kudraw hii point.
Na si huyu jamaa ndiye alituambia most of the time jamaa akianza kuambia ati kuna best yangu ni yeye.
Most of the time, sasa there is this time.
Sasa this is one of the most of the time.
Utasikiza story ama ni utasikiza story ama niachane nayo?
Sasa endelea.
Aendelea.
Niendelee.
Endelea.
Inaendelea.
So walikuanga na event fulani ilikuanga TZ ya kazi yao, na get. Na tunajua mnaweza enda huko company idilishe pesa ya accommodation nini. So unapata anapigia nani? Boy wake. Mwenye si mimi. So anampigia, anamwambia anataka do ya accommodation nini nini vitu kaa hizo boy ana. Unajua msichana alirudi Nairobi akakuja akashika iPhone 16. iPhone 16 unajua ni do ngapi wewe?
Sijui.
So inamaanisha huyu msichana alikuanga na pesa, but alikuwa anaongoja tu like deal, sijui aunganishe tu pesa zake zitoshee ashike nini. Unaweza pata alikuanga na kitu kaa 200K bwana. Na hizi hata toa thao tano alipea accommodation yake. Inabidi chali yake afanye. Alafu akikuja, how will you take that by the way? Imagine mtu alikuwa anakuitisha do last week. Unapatana on Monday ako na iPhone 16.
Maybe alicheza
Mimi I don't see, mi sioni shida hapo.
Game gani?
kwa na hiyo si shida, imagine.
Mimi kazi yangu ilikuwa kuprovide, nimeprovide.
Haiwezi kufeel anything?
Sifai hapana.
Because maybe amepata.
Aliomba, si ndio?
Okay.
Aliomba, si ndio?
Tuongee ukweli tu si.
Yes, naongea ukweli. Huyu dem aliomba, si ndio? And nilikuwa nayo. Sija borrow.
Ni mtu wako, si ati ni mtu wako actually.
Yes. Na sija borrow. I haven't borrowed money. And I had. So kwa ile kukuwa na kutake responsibility, si mimi nitatuma tu as
Usisahau unaweza kuwa kuanga nayo ikabidi maybe you do something ndio upate akuwe comfortable.
sasa hiyo ndio ingeniuma. Lakini nasema hii situation ya niko nayo.
Sasa tuangalie zote, tuangalie hizo situation zinaweza happen hivyo.
Okay. Kama ina happen ati nilikuwa nayo, I know it's my responsibility to provide when I have. Okay? When I doesn't have, namwambia tu sina.
Hauta feel anything.
Yeah.
Ni accommodation, utaambia bibi yako bana anataka kulala una nini?
Hauna.
Utamtafutia.
Na ni wewe, you are the only option.
Kama utatafuta
Itabidi utafute.
Utamtafutia We ogopa huyu msee bana.
ya morio wako.
Ogopa. Run for your life.
Wewe nasikia wewe ni red flag.
Niliwaambia I'm not there to fake it. So unataka niende niue huyu jamaa na hata najua hata nikimua kwake sitapata hiyo pesa ya accommodation. Hata nimpige ngeta, nipige huyu
Sasa alale wapi?
5K.
jamaa ngeta, sitapata hiyo do.
Oh.
Hata niuze simu yake, sitapata hiyo do. Simu yake siwezi nini, si ni hizi za M-Kopa, itafungwa.
Sasa let me tell you.
Nitaiba alafu ifungwe.
So let me ask you. Amekam, amekuja. Sawa.
Akanunua iPhone.
After amekupitisha all that nini struggle ya kumprovide accommodation.
You don't believe in miracle.
Kumbe yeye alikuwa na 200K mahali ya iPhone.
You don't believe in miracle.
Uko sure utafeel anything Kawino? Tuongee tu kweli.
You don't believe in miracle money.
Miracles wapi?
Sio ni miracle imefanyika hapo katikati.
Miracles wapi?
Okay, maybe one tutaongea hii pesa alipata after nimetuma after nimetuma.
Bro, 200K huwezi pata after tu atiolo. Kwani hiyo deal gani ulikuwa unapiga?
Lakini hiyo ni budget.
Maybe alikuwa na kachama.
Maybe alikuwa ameisavia.
Kwa chama.
Yeah.
Yeah.
Atoke hiyo Na chama, na hiyo chama.
Na ameiva, amekulia hiyo siku. Haezi elewa chama yake ni ya 20 bob.
Ona hata akikuleo chama, hakuna mahali anasema acha nikurudishie zenye uli spend kwa accommodation yangu.
Mbona arudishe?
Mbona arudishe?
Maybe ulikuwa ina fix, maybe your door haikuanga ya.
Mimi ninaweza rudisha na tuachane.
And usisahau, don't forget by the way, company ndo inafaa, ilikuwa inafaa isimamie ile accommodation.
It's about kurudisha.
Kampuni. Alafu ina delay.
Unless urudishiwe, seme kitu
But if you
Unajua hii ya kampuni sikuwa nimesikia.
iliomba mahali.
Kama ni ya kampuni.
Kampuni ndo inafaa isimamie.
Kwani alikuwa ameenda kunifanyia?
Ndio nashangaa.
Ni kampuni, kama ni kampuni please.
Umeenda kazi ya kampuni by the way, si ati ni kazi yetu.
Please serve the company. Sio mimi.
Na si pesa ile delay. Ile umesema pesa ile delay.
na remember
Ili delay alafu ukakuja ukabuy iPhone after umekuja.
Sasa ili
Si ungetumia do alafu kampuni ikilipa.
Ikidelay, kampuni ikilipa nirudishie.
mbona nirudishe?
Hapo ungeongoja.
Juu ilikuwa ya kampuni.
Kampuni ndo ilikuwa nini ilipe accommodation.
Sio yako. Kampuni. You went there.
But you provide out of the abundance of your heart.
Lakini unaona kama unaona sisi ladies, tuseme for example tunataka kununua, tuseme for example tumeoana na hatujaoana.
Hii ni gani tena?
For example,
Hii ni gani tena?
For example, nataka
yeah.
Amen.
kununua
Umesikia kuna mtu unasema amen hapa.
vitu kama
May it be so.
niko na mtu vitu kama like tunataka kununua kama vyombo, mimi nataka, unajua wewe huwezi fikiria vitu kama vyombo, itasaidia, then nitoke huku ninunue
Alafu
Vyombo vile
vyombo,
Yeah.
150.
ninunue vyombo, then you are like ulitoa pesa wapi? Si nilisave
Vyombo.
Vyombo 150.
hiyo pesa.
Vyombo ni pesa kidogo.
150 gani?
Hiyo pesa ilikuwa ya hiyo kazi, so singeitoa. Sisi kwanza mimi I don't
But kuna emergency ilitokea. So mimi unajua nilitoa zangu.
emergency ikitokea
Yaani hawa watu wanaanga emergency hawa.
Hiyo ni kazi yako.
Yaani hawa watu.
In short, kila mtu afanye punishment yake yenye God alitupea. Nyinyi mlikuwa punishment ya kuprovide. Sisi tunazaa na mtusaidii.
yes.
Providini bana, msiseme.
Nimezaa solo.
Yes, kuwa solo bila kucomplain.
Kila mtu afanye punishment.
Mbona unataka kusikia?
Na nyinyi pia msubmit.
Yeah, haina
But